Na mtazamaji popote pale ulipo, ni kwambie kwamba ni siku nyingine tena kunako mazuri na mazuri yake, na hii ni mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Tanga International School kuweza kujionea kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na hii Tanga Women's Gala ambayo hii suni inakuja kuanza rasmi. Lakini kubwa zaidi tushuhudie haya maandalizi na tuweze kuzungumza na wale ambao wanaojishughulisha katika eneo hili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa ni vyema zaidi. We ambaye uko nyumbani, uko maeneo kadha wa kadha, basi tunakuletea hiki ambacho kinachoendelea katika maeneo haya. Naam, tuko na msemaji wa kampuni ya Five Brothers Entertainment, kwa jina maarufu ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe, atuambie mazingira yameimarikaje, yameimarishwaje tofauti na mwaka jana msimu wa 6 uliopita, na hivi sasa tuko msimu wa 7.
Jina langu mimi ni Mapene Kanda, msemaji wa kampuni ya Five Brothers, lakini pia ni msemaji wa makamu wa rais wa shirikisho la ngumi Tanzania BFT, ambaye ni mkurugenzi wa Five Brothers Nasoro Makao.
Bwana, wewe ndio msemaji mkuu.
Kampuni lakini pia kupitia nafasi yake mimi ndo msemaji.
Bwana, leo tumefika hapa viwanja vya Tanga International School.
Naam.
Maandalizi kwanza, kama msemaji yakoje katika eneo hili?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, maandalizi kama vile ambavyo nadhani sasa hivi kama watu ambao watafuatilia TV yenu ambayo ni Five Brothers Media wakianza kuangalia sasa hivi hawatopata picha, lakini pale ambapo tutakuwa tumemalizia hii setup ndo watapata picha ambayo itakuwa tofauti na ile ambavyo tumefanya mwaka jana. Msimu wa saba tumeplan kufanya mabadiliko ambayo nadhani kila mmoja atashangaa kile ambacho kitachofanyika hapa.
Labda mabadiliko ya hapa unafikiri yakoje tofauti na mwaka jana? Yaani kitakachobadilika hapa kubwa zaidi ni kitu gani zaidi?
Kubwa nadhani kutakuwa na ukubwa pia burudani. Burudani ni kubwa, lakini pia mabadiliko pia vile vile kwenye upande wa washiriki. Tuna washiriki kutoka sehemu mbalimbali tofauti ambao miaka katika misimu yote wa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa sita hatujaweza kuwa nao. Lakini kwenye msimu huu wa saba kuna washiriki ambao wametoka mbali na hata mkuu wa mkoa wetu anaitwa Daktari Baltida Buriani pia ni moja kati ya washiriki ambao wameweza kuunga mkono kwa nafasi kubwa msimu wa saba.
Ndio.
Usishangae pia kuona banda lake.
Yaani na yeye huenda akawa na banda lake.
Usishangae kuona banda ukaambiwa hili ni banda la mkuu wa mkoa linafanya 1 2 3, hili ni banda la mstahiki meya Shilo linafanya. Yaani usishangae hicho kitu. Wameamua kulishika kwa mikono miwili ambavyo hatujawahi kuona ukubwa ambao tumeweza kupata kupitia kwenye serikali kama mwaka huu. Wameonyesha nafasi kubwa sana kwenye awamu ya saba Tanga Women's Gala.
Msemaji, tukisalia hapo, mwaka jana kuna watu labda walikosa matenti kwa maana ya mabanda na
Ya, mwaka jana walikosa. Kuna watu walikosa, lakini walikosa kwa sababu, naweza nikasema kwa sababu moja. Unajua mtu wengine ukimwambia Tanga Women Gala, Tanga Women Gala 1 2 3, hashiriki, anabaki nyuma mpaka aone siku ni nini ambacho kimefanyika. Mtu akija kuona, wai bwana, kumbe wako serious ya, ndo anapokuja naye anataka nafasi ili apate banda. Unakuta tayari sisi tumesha block. Kama banda tumesema mabanda atakuwepo 50 ni 50. Hatuwezi kuongeza banda nyingine kwa sababu setup tayari tumeshaipitisha na tumeshaichora na tumeshaifunga.
Huyo ni msemaji. Kwa wewe ambaye uko nyumbani, kwa haya ambayo umeweza kuyasikia kutoka kwa ndugu yetu Mapene Kanda, labda unamwambiaje sasa mtazamaji, ukiwa mambo tayari yamekwiva, Wasambaa wanasema kwamba kuza shwa kuza cha.
Unajua kwa Tanga hii ni sikukuu moja kubwa sana. Tumeshazoea kuona watu wanaenda sehemu fulani, labda tuhitaje tangamano pale kuchukua chukua nguo, lakini hii sehemu ina utofauti mkubwa sana kwa sababu kila bidhaa ambayo utahitaji hapa utaikuta. Kuna watu ambao watatoka Zanzibar watakuwepo hapa, kuna watu ambao watatoka Dar es Salaam watakuwepo hapa, lakini pia kuna ile Star Fashion kama mwaka jana umeweza kuiona, Star Fashion pia itakuwepo.
Ndio nilikuwepo.
Hii itakuwa ni maonyesho ya mavazi ya kistara ambayo yatafanyika hapa. Mwaka jana yalifanyika, lakini mwaka huu yatafanyika pia kwa ukubwa kwa sababu washiriki ni wengi sana. Cha kumwambia mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi kupitia Five Brothers Media, tarehe 11 tunaanza rasmi, lakini tutakuwepo kwa muda wa siku 5, tarehe 11, 12, 13, 14 mpaka 15. Siku hizo zote, kila siku itakuwa na utofauti wake. Tarehe 11 itakuwa na utofauti wake wa burudani na bidhaa ambazo zipo, lakini tarehe 12 pia kutakuwa na utofauti wake. Tarehe 10, kila siku ambayo itakayoenda itakuwa na utofauti wake.
Una cha kuongezea labda kuelekea hii shughulini ya Tanga Women's Gala?
Cha kuongezea labda ni kuweza kumshukuru na kuweza kumpa moyo zaidi na zaidi ambaye ni founder wa Tanga Women Gala, Madam Latifa.
Shehoza.
Madam Latifa Shehoza, mimi namuita bingwa misimu yote kwa sababu ni mtu ambaye amepambana sana mpaka hii leo tunaiona kiukubwa zaidi. Na napenda kumwambia kwamba sio Tanga Women Gala tu pekee yake. Tanga Women Gala imeshakuwa kubwa, na anaweza pia akaangalia ni kitu gani chengine akifanya kwa ukubwa zaidi kuweza kumkomboa mwanamke ambaye yuko nje ya mkoa wa Tanga.
Mazingira hapa yakoje?
Mazingira ya sasa ni vizuri.
Okay.
Kama unavyoona ni maandalizi ya Tanga Women Gala, shughuli ya kina mama hii, na sisi tuko nyuma yao.
Ndio. Ndio.
Unajua tuna siku moja kabla.
Labda niulize wewe upo sekta gani? Maana nimeona kila mmoja yupo kwenye sekta mbalimbali hapa.
Mimi ndo Mr. Logistic. Ukisikia mtu ambaye anasimamia setup nzima ya hapa ya event hii hapa. Mimi kama Dinani niko hapa nasimama kama Mr. Logistic, napiga kazi leo, kesho mpaka siku ngapi zipite hizo tano.
Utofauti mwaka jana msimu wa 6 na msimu huu wa 7 ukoje sasa, mbali na kwamba wewe ni Mr. Logistic?
Utofauti kwanza upo, naanzia kwenye mabanda yameongezeka. Pili, mwamko wa watu washaelewa hii Tanga Women Gala ni nini, inawakutanisha na watu wengi, fursa mbalimbali zipo, mafunzo mbalimbali ya biashara pamoja na wakina mama kukaa sehemu moja kwenye siku ya mwisho ambao wanakaa kwenye ukumbi, wanakuwa na gala yao pale ndani, MC ambao anawafundisha vitu mbalimbali ambavyo vinawafanya waweze kuwa juu, yani kujifunza kukutana na watu mbalimbali.
Naitwa Nasir bin Nasir, cameraman ni Sam Santos.